Jina la Yesu Kristo. Maana wote waliofika mahali hapa wameacha mambo mengi nyumbani, wameacha wengine familia, wameacha mambo mengine ya sherehe, lakini Bwana wameona ni muhimu wafike hekaluni mwako ili wakuabudu, ili wakushangilie, ili wakutukuze na kuadhimisha siku kubwa ya leo ya kuzaliwa kwa mkombozi wetu Yesu Kristo. Watu hawa ni watu wa muhimu sana. Hivyo Bwana usiwapungukie kwa jambo lolote. Bariki kazi za mikono yao, bariki biashara zao, bariki ndoa, bariki watoto, bariki mashamba, bariki kwa kila wanachojihusisha nacho. Mungu ukawe ni Bwana katika kila jambo wanaloliendea, katika jina la Yesu. Nami najikabidhi mikononi mwako mchana wa leo, ukanisaidie Bwana kuzungumza na watakatifu wako. Sema nami, nami niseme na watakatifu wako, kwa jina la Yesu Kristo. Nimeomba haya nikiachia mikononi mwako kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Hebu naomba tufungue kitabu cha Mathayo sura ya pili. Sura ya pili, tuanze na mstari wa kwanza. Mathayo Mtakatifu sura ya pili, tuanze na mstari wa kwanza mpaka mstari wa yes. Amen. Bwana asifiwe sana. Mathayo Mtakatifu sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 13. Aliyepata naomba some kwa ufasaha sana, alafu tutaona mambo mengine pale. Karibu aliyepata.
Biblia inasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Amen.
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota waliiona mashariki ikawatangulia hata ikaenda ikasimama juu mahali alipokuwako mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Nao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa mjumbe wake nabii akisema, kutoka Misri nalimwita mwanangu.
Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tumshangilie Bwana kwa makofi. Shangilia kabisa ukimaanisha leo amezaliwa. Amen.
Hizi ni habari za kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni habari ndefu sana. Hata ukisoma mahali pengine ni habari ndefu. Lakini pamoja na urefu wake wa habari hiyo, ni habari ambazo ziko wazi. Bwana asifiwe sana. Hazijapinda pinda, zimenyoka. Hazijaandikwa kwa mafumbo, bali zimeandikwa kwa lugha iliyo rahisi ambayo wewe na mimi tunaielewa tukisoma. Haleluya. Basi hizi ndizo habari za kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa mimi nitaka tuzungumze na tuangalie mambo machache katika haya maneno tuliyoyasoma. Jambo la kwanza nitaka tuzungumze na kuangalia habari za zawadi. Bwana asifiwe sana. Maana Biblia inasema Yesu alipozaliwa, mamajusi walikwenda kumuona Yesu, walipeleka nini? Tunu. Yaani tunu ndio hiyo zawadi. Bwana asifiwe sana. Kumbe nakumbuka hata Wanyakyusa kumbe wamejifunza kutoka kwenye Biblia. Haleluya. Mnyakyusa, mimi nina mke wangu. Mke wangu akijifungua mtoto, ikiwa ni mtoto wa kike, sijui hiyo niliiona zamani, sijui kama inaendelea au vipi. Ikiwa ni mtoto wa kike, basi anachukuliwa kuku yule tetea yule, anapelekwa upande ule wa mke wangu. Kwa wale wakwe zangu wakiona yule kuku tetea, hawaulizi huyo mtoto wetu kajifungua mtoto gani? Si umeona yule kuku? Kwa ile kiwakilishi kwamba yule mtoto ni wa kike. Akiwa wa kiume anapelekwa jogoo. Sivyo? Jogoo anapelekwa. Kwa hiyo ukiona jogoo unajua kumbe mtoto wetu kajifungua mtoto wa kiume. Sijajua sasa hivi kama inaendelea au vipi. Hii habari naizungumza niliona miaka 30 iliyopita. Ndio niliondoka kule. Sasa sijui kama inaendelea. Na mke wangu alipojifungua huko atukupeleka kuku. Na kwanza tuko ulimwengu mwingine. Haleluya. Sasa wale mamajusi walipeleka zawadi. Zawadi ya kwanza walipeleka nini? Dhahabu. Zawadi ya pili uvumba. Zawadi ya tatu mane mane. Bwana asifiwe sana. Walipeleka nini? Zawadi. Na hizi zawadi walizopeleka, dhahabu, uvumba, mane mane, ilikuwa ni zawadi ambazo zinawakilisha kila zawadi ilikuwa inamwakilisha Yesu. Haleluya. Yaani kila zawadi, hawakupeleka zawadi tu ili mradi zawadi. Walipeleka zawadi ambayo ilikuwa na maana ya kumwakilisha Yesu katika nafasi fulani. Zawadi ya dhahabu waliipeleka ikimaanisha ule ufalme na ukuu alionao Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa ile dhahabu ndio ilisimama kwenye nafasi ya ufalme wa Yesu Kristo. Unaonaje sasa hivi akisema yule bwana anafanya biashara ya dhahabu, si unamwogopa? Amen. Unamwogopa. Dhahabu ni kitu kingine. Kwa ile zawadi ya dhahabu iliwakilisha ukuu na ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo. Zawadi ya uvumba iliwakilisha ukuhani wa Bwana Yesu Kristo, ambao ule ukuhani ulifanyika wa kuupatanisha ulimwengu na Mungu Baba. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hawakupeleka zawadi ili mradi zawadi, ili waone kwamba kweli walifika kumuona Yesu Kristo, kweli hawana lawama, kweli hawakuchelewa. Walipeleka zawadi zinazowakilisha ukuu wa Bwana Yesu kwa nafasi tofauti tofauti. Dhahabu iliwakilisha ufalme na ukuu alionao Bwana wetu Yesu Kristo. Uvumba uliwakilisha ukuhani alionao Bwana wetu Yesu Kristo. Si unaona hata mfalme kuna uvumba pale unavukishwa pale. Si umeona? Jamani, si tumeona? Mfalme akikaa pale kuna uvumba fulani wanavukisha vukisha pale ili kuonyesha yeye ni mtu wa tofauti. Kwa zawadi ya tatu ya manemane, hiyo ni zawadi ambayo iliwakilisha mauti ya Yesu Kristo, kwamba huyu ipo wakati utawadia atakufa, na akisha kufa Atazikwa, na akishazikwa siku ya tatu atafufuka. Bwana asifiwe sana. Siku ya tatu atafufuka. Kwa hiyo manemane ilionyesha mauti ya Kristo ambayo ndani yake kuna ukombozi wetu sisi. Maana Yesu asingefufuka, mimi na wewe tusingeokoka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo zawadi zile zilipelekwa kwa sababu maalum. Ilikuwa ni kiwakilishi tosha. Yaani mtu ambaye anajua dhahabu alijua wazi kwamba kumbe Yesu ni wa aina hii. Mtu anayejua uvumba alijua thabiti kwamba kumbe Yesu ni wa aina hii. Mtu anayejua manemane alijua thabiti na dhahiri kwamba kumbe Yesu ni wa aina hii. Kwa zawadi zilipelekwa. Na mimi hata sisi tuna namna ambavyo tunapeleka zawadi tofauti tofauti. Jana tulikuwa na tukio pale, watu wametoa zawadi, inapelekea furaha, inapelekea upendo Kristo. Herode alisumbuka sana kwenye akili yake, maana alijua tayari ufalme wake sasa umeondoka. Bwana asifiwe sana. Na sio Herode tu, anasema Herode alifadhaika pamoja na hao wa Misri, nao walifadhaika. Nao wakasema sasa ufalme wa huyu Herode mfalme wetu umekwisha. Kwa hiyo kufadhaika kwa Herode kulipelekea hata wale anaowaongoza nao walifadhaika. Sasa Herode akatafuta njia namna tofauti tofauti ya kutaka kulinda ile nafasi yake ya ufalme. Njia aliyokuwa anaitafuta ni kutafuta namna gani atampata huyu mtoto aliyezaliwa ambaye anaandaliwa kuchukua ufalme wa Herode, ambaye anaandaliwa kuchukua nafasi ya Herode. Kwa anatafuta namna gani atampata ili aweze kumwangamiza. Cheo ni kizuri. Bwana asifiwe sana. Nafasi ni nzuri, inakupa heshima, inakupa thamani. Hata kama mfupi kama mimi unaonekana ni wa thamani. Kwa hiyo Herode hicho kilimsumbua. Haiwezekani ufalme nilionao miaka mingi leo niupoteze kwa huyu tu aliyezaliwa, wakati naweza kufanya 1 2 3 ya kuweza kumuua. Kwa hiyo anasema alipozaliwa sasa akatafuta, akawaita watu mbalimbali kutaka habari sahihi, kutaka ramani nzuri namna gani aweze kupata. Miongoni mwa makundi aliyoyaita ni pamoja na mamajusi. Hebu sema mamajusi. Tena hawa ni watu ambao wana elimu ya kusoma nyota. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akawaita akasema, mamajusi nisaidieni, hiki nilichosikia ni kweli? Wale kina mama anasema ni kweli, kweli amezaliwa. Akamwambia sawa basi, kama ni hivyo basi nendeni mkamuone pale alipozaliwa, alafu mkishamuona mrudi na njia hii hii mje mnipe taarifa pale alipo. Mdomoni na kwa sura anaonekana ni mtu mzuri, anaonekana ni mtu mwenye upendo, maana anawatuma mamajusi wakamuone yule mtoto alipozaliwa, alafu wamletee mrejesho, wamletee taarifa kwamba kweli tumefika, kweli mtoto amezaliwa, kweli mtoto ni wa kiume. Alafu anasema na yeye atakwenda kumuona huyo mtoto. Lakini ndani ya hiyo kauli yake imebeba uuaji. Bwana asifiwe sana. Sura yake inaonyesha ana upendo, kauli yake inaonyesha ana upendo, lakini moyo umebeba uadui na uuaji juu ya mtoto aliyezaliwa. Ikionekana kumbe ile pale, wanaenda. Wakati mwingine wanaenda, nyota ikipotea wanaenda magharibi, ikishaonekana wanaiona iko mashariki, wanaifuata. Lakini ashukuriwe Mungu, nyota iliwaongoza mpaka pale mtoto alipozaliwa Bethlehem. Shangilia Bwana. Na inasema ilipowaongoza ile nyota, ilipofika pale Bethlehem, nyota ikasimama, haikuendelea tena na safari.
Mamajusi wakajua kwamba pale nyota iliposimama ndipo alipo Yesu mkombozi wetu. Kwa hiyo wakaifuata ile nyota mpaka pale iliposimama, na kweli wakaona mtoto Yesu Kristo yuko pale, amezaliwa, anapendeza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndipo wakaanza kutoa zile zawadi zao. Kwa hiyo waliongozwa na nini? Na nyota. Walipomaliza kutoa zawadi zao, wakati wanafikiria sasa kuanza safari ya kurudi ili wampe taarifa nani? Herode. Lakini anasema sauti ikatoka huko kwamba msirudi njia hiyo kwenda kwa nani? Kwa Herode. Kwa sababu Herode pamoja na maneno mazuri aliyowaambia kwamba nendeni mkamuone mtoto, mniletee taarifa nami nitakwenda kumuona, nia yake sio nzuri. Kwa hiyo wale mamajusi hawakurudi na njia ile tena ya Herode, wakapita njia nyingine. Sasa nilichotaka kusema, kila mwanadamu chini ya jua anapozaliwa ana nyota yake. Bwana asifiwe sana. Kila mwanadamu chini ya jua anapozaliwa ana nyota ya kwake. Yaani hiyo nyota ndiyo inayomuongoza. Hapo alipo huyo mtu ndipo nyota yake ilipo. Pale nyota yake ilipo ndipo na yeye alipo. Lakini sasa kwa ajili ya mambo tofauti tofauti, kwa ajili ya kumkosea Mungu, kwa ajili ya uhasama na uadui ambao upo kati yetu na shetani na vibaraka vyake, wakati mwingine nyota zetu zimeibwa, wakati mwingine nyota zetu zimeporwa. Kwa hiyo tunaongozwa wenyewe, tunajiongoza wenyewe. Nyota haipo, nyota iko mbali na wewe. Kila unalofanya halifanikiwi kwa sababu nyota yako iko mbali. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kila unalolifanya halifanikiwi. Kwa nini? Kwa sababu nyota yako iko mbali. Hata kama ipo, basi nyota yako imefifia. Kuna namna ambayo tunapaswa kufanya ya kwamba Yesu Kristo kwa kuwa amezaliwa leo, basi na sisi azaliwe upya kwenye mioyo yetu, ili zile nyota zilizofifia zianze kuangaza, nyota zilizofunikwa zianze kufunuliwa sasa kwa jina la Yesu, ili ukombozi uonekane, ili tukifanya kazi tufanye kwa faida, tukiuza biashara tuuze kwa faida. Haleluya! Wakati mwingine mtasema, yaani mimi nimezaliwa kwetu kuna wasichana hawa watano, mimi ndo wa kwanza, wadogo zangu wote wameolewa, mimi sijaolewa. Mwingine anasema mimi kwetu tuko watano, mimi ndo baba wa kwanza, wadogo zangu wote wameoa, mimi sijaolewa. Ah, sijaoa, samahani. Haleluya! Wadogo zangu wote wameoa, mimi sijaoa. Jiulize kwa nini? Kwa nini? Wadogo zangu wote wameolewa, mimi sijaolewa. Kwa nini? Iko shida. Iko shida. Haiwezekani wale wakubwa, wale wadogo zako waolewe, wewe usiolewe. Haiwezekani wadogo zako waoe, wewe usioe. Lazima kukaa miguuni kwa Bwana na kumuuliza Mungu, Mungu imekuwaje? Uliniumba, ulinipa na haki zangu zote, kwamba nitakuwa, nikishakuwa nitaoa, nikishakuwa nitaolewa. Leo kwa nini wadogo zangu waolewe, mimi sijaolewa? Wadogo zangu waoe, mimi sijaoa. Kwa nini? Lazima tumlilie Mungu. Lakini leo tuna jawabu, kwa kuwa Yesu Kristo Imanueli, Mungu pamoja nasi, amezaliwa. Amezaliwa. Tumpe nafasi azaliwe ndani yetu, azaliwe ndani yetu, ili yale yaliyokuwa yamefifia yachipue upya kwa jina la Yesu, na itakuwa hivyo. Haleluya. Kwa hiyo nyota ni muhimu sana. Kila mtu ana nyota. Mtu mmoja, rafiki yangu mmoja, tunafanya kazi naye, aliniambia, unajua sisi ni Muislamu. Ananiambia, unajua sisi Waislamu tukitaka kuoa mke tunaambia hebu nyosha kiganja chako hivi. Eti akinyosha hivi wanajua.
Yaani akinyosha hivi anajua kwamba huyo mke nikimuoa atakuja kunifilisi, au nikimuoa tutainuka kimaisha. Wanajua. Mambo ya ajabu sana. Asema ile msema kitaka kuoa tu, yule mke unataka kumuona, nyosha hivi. Kwa kinyosha wakiangalia tu wao wanajua eti kwamba huyu chuma ulete, huyu anakuja kunifilisi. Kwa hiyo hawaoi mtu wa aina hiyo. Ila wakiona wanasema nyota zao ndo zinaonekana huko. Wakiona nyota yake ni nyota ya utajiri, ni nyota ya kufanikiwa kiroho na kimwili, ndipo haraka sana wanamuoa, maana anajua huyo amenikuta kwenye hatua hii, akija tutahama, tutapiga hatua kwenda nyingine mbele, maana yeye ana nyota ya kukubalika, ana nyota ya mafanikio, ana nyota ya kibali. Kwa jina la Yesu, Mungu anaweza kutufanikisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, sitaki nitumie muda mwingi, lakini nilichotaka kusema kwamba tunaposema habari ya nyota, sio kwamba umetenda dhambi. Bwana asifiwe sana. Sio kwamba umetenda dhambi. Sasa hivi ulimwengu umechafuka sana. Tunaishi ulimwengu ambao ni wa mchanganyiko. Waliokoka wapo humo, wasiokoka wapo humo. Wachawi wako humo, wasio wachawi wako humo. Majini yako humo, yasio majini yako humo. Kwa hiyo wakati mwingine unashangaa huyo mchawi akapata mwanya kidogo tu, labda wewe umegafrika katika jambo dogo tu, hata kwa mawazo tu, kwa mawazo tu, kwa sababu hata wakati mwingine tunamkosea Mungu kwa kuwaza tu. Sasa pale wakati unawaza tu, ndipo hapo huyu adui anapata nafasi ya kunyofoa nyota yako. Kila unalofanya halifanikiwi. Umesoma kazi upati. Asiyesoma ana kazi nzuri, ana maisha mazuri. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kuna Mbeya, labda kuna mdogo wako mwingine labda anaishi Msumbiji au Kenya, alafu ukatokea msiba nyumbani, ukashangaa yule wa Msumbiji amepata taarifa, wewe wa Dar es Salaam hujapata taarifa. Kosa la nani? Kosa la wale watu wa taarifa? Sio kosa la wale, kosa ni la kwako wewe. Utafute nafasi. Kwa nini? Kwa nini aambiwe mdogo yule wa Msumbiji, mimi mkubwa wa hapa Dar es Salaam karibu sijapata taarifa? Kwa nini? Ni kwa sababu nyota yako imeibiwa. Kwa hiyo hata familia inaona wewe huna thamani, wewe huna heshima, wewe utakuwepo tu kama watu wengine, utashiriki tu kama majirani. Kwa hiyo lazima hiyo hali leo tukatae, kwa kuwa Yesu Kristo amezaliwa leo, lazima azaliwe na mafanikio yetu mapya kwa jina la Yesu. Lazima azaliwe na utajiri wetu, lazima azaliwe na heshima yetu iliyopotea. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, mimi sitaki nipoteze muda mwingi, lakini nimezungumza habari ya mambo mawili, kwamba Yesu alipozaliwa mamajusi walipeleka zawadi, dhahabu, uvumba, manemane. Hawakupeleka ili mradi wapeleke tu wajionyeshe kwamba wamepeleka. Walipeleka wakimuonyesha kwamba wewe ni wa aina hii, wewe ni mfalme. Ndipo akatoa dhahabu. Bwana asifiwe sana. Wakasema wewe ni kuhani mkuu, ndipo wakatoa uvumba. Haleluya. Wakasema wewe utakufa, utazikwa, siku ya tatu utafufuka, ndipo sisi tutakombolewa kupitia kifo chako. Wakatoa manemane. Haleluya. Kwa hiyo hazikuwa zawadi za bla bla, zilikuwa zawadi za kumaanisha, zawadi za kuonyesha uweza na ukuu wa Yesu Kristo vile alivyo. Haleluya. Na jambo lingine, nyota ndiyo iliyowaongoza wale mamajusi. Ile nyota ingepotea moja kwa moja, wasingefanikiwa kwenda kumuona Yesu pale alipokuwepo. Nyota ndio ilikuwa dira yao, nyota ndio ilikuwa njia yao, nyota ndio ilikuwa mwanga wao, kwa sababu haijalishi walitembea usiku, walitembea mchana, lakini nyota ndio iliyowaongoza. Bwana asifiwe sana. Ndipo akasema hata sisi Kila mwanadamu anapozaliwa na nyota yake. Kwa hiyo nyota hiyo ukikosea kidogo tu ikiondoka unasumbuka. Elimu yako inaonekana haina faida. Ukubwa wako unaonekana hauna faida. Anathaminiwa mdogo kuliko wewe mkubwa. Kwa nini? Umepoteza sehemu. Kuna sehemu umepoteza. Bwana asifiwe sana. Kuna sehemu umepoteza. Lakini ashukuriwe Mungu, leo tarehe 25 mwezi wa 12, kile tulichopoteza amekuja nacho Yesu Kristo kwa upya. Haleluya. Heshima iliyopotea leo inarudi. Kibali kilichopotea leo kinarudi. Mafuta yaliyopotea leo yanarudi. Upako uliopotea leo unarudi. Bwana asifiwe sana. Tusimame. Ndugu zangu, mimi nitaka niseme jambo moja. Kuanzia Januari mpaka Disemba tumekutana na mambo mengi sana. Tena mengi kati ya hayo ni yale ya kuvunja moyo. Ya kutiwa moyo ni machache sana. Kwa sababu nia ya adui ni kushambulia kila itwapo leo, kuona tunakata tamaa, kuona sisi tunasema huyu Mungu basi hana faida kwetu. Ndio nia yake. Kwa kila siku anatushambulia usiku na mchana. Anasema yeye ni mshtaki wetu. Kila siku iendayo kwa Mungu anasimama anashtaki. Ona mtu wako kafanya hivi, ona mtu wako kafanya hivi, ona mtu wako kafanya kile. Anatushitaki. Wakati mwingine hatujakosea, lakini yeye amepeleka mashtaka kwa Mungu. Haleluya. Leo tuseme Mungu asante kwa kuwa umetuletea mkombozi wetu Yesu Kristo. Amezaliwa. Yale yote yaliyoumiza moyo leo yanazaliwa upya. Bwana asifiwe sana. Yote yaliyoumiza moyo tunayaacha, tunaumbiwa moyo mpya, moyo wa nyama, moyo wa kutetemeka unaposikia neno la Mungu, moyo wenye hofu na Mungu, moyo wenye kuogopa dhambi. Bwana asifiwe sana. Inawezekana leo, inawezekana leo. Ningependa nafasi hii ya kwamba hebu kanisa sote kwa pamoja, mtumishi wa Mungu atuongoze, atuongoze, atuongoze katika hili, ili kwamba Mungu Yesu Kristo kwa kuwa amezaliwa leo, basi azaliwe katika mioyo yetu kwa upya, azaliwe katika ndoa yetu kwa upya, azaliwe katika biashara zetu kwa upya, azaliwe katika familia zetu kwa upya, azaliwe katika kazi zetu kwa upya. Kila kitu kiwe kipya leo. Haleluya. Fumba macho. Fumba macho.
Basi tumesikia maneno ya Mungu mchana leo. Tumesikia habari za Yesu jinsi ambavyo alizaliwa. Herode akatafuta kumuua. Mamajusi walipoulizwa wakasema tunakwenda kumuona mtoto. Herode akataaruki. Ndipo ambapo tunaona ya kwamba Yesu ni nuru kwetu. Yesu alipozaliwa analeta kibali maishani mwetu. Tunang'aa kama alivyosema mtumishi wa Mungu, kama vile nyota ile ilivyokuwa inang'aa. Nasi sasa tuende mbele za Mungu, tumwambie Yesu, tunasema asante kwa kibali chako, kwani ulipozaliwa ilionekana nyota kwa mbali inang'aa, ulionekana utukufu umeshuka kwetu. Nasi mchana leo yako mambo ambayo yawezekana yamepoteza kibali, yamepoteza nuru maishani mwetu. Tumpazie Yesu sauti, tumwambie Yesu, tuko mbele za macho yako mchana leo. Angalia maisha yetu, wengine uchumi wetu umepoteza kibali, wengine ndoa zetu zimepoteza kibali, wengine maisha yetu yamepoteza nuru. Tuko mbele za macho yako Yesu. Anza kupaza sauti yako sasa, mwambie Bwana Yesu, wewe ulizaliwa na ulipozaliwa.
Mwambie Yesu nihuishe. Mwambie kama ulivyozaliwa akaonekana amezaliwa mfalme duniani, ukazaliwa maishani mwangu, ufalme ukazaliwa maishani mwangu, nikawe na wakati mwingine kuanzia leo. Paza sauti yako sasa, taja mazingira mbalimbali ya maisha yako ambaye amekosa kibali, naye Bwana yuko mahali hapa kutugusa katika kila eneo. Rikarabakaria bosiki yamasakarabakoria ekaria bosiki, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mamlaka zote za kuzimu ambazo zimezuia kutoka kwetu zikatuachie mchana leo katika jina la Yesu. Neema yako Bwana ikaangazie watu hawa sasa na mapenzi yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Tuketi. Piga Yesu makofi kwa ajili ya maneno mazuri haya.